Maggie, kitu ya kwanza, mbona unajichanganya wewe? Unajichanganya,
Sijajichanganya daktari.
unajichanganya.
Vipi?
Mara ya mwisho wakati nilikuwa na kuhudumia, nilikwambia usijichanganye, ama sikukuambia hivyo? Huyo anti yako na uganga wake na mitishamba zake, anatoka hapa hadi Mwanza, Tanzania. Huh? Sa nataka ujue hivi, mi nilikuwa nishakufa moyo, na kama sio mtoto haki singekusaidia juu ulinivunja moyo kwenda kwa waganga.
Huyu mtoto alikuwa enyewe kwa ina bad condition.
Mhm. In a bad condition. Najua sana.
Na from there
Mhm.
auntie yake
Mhm. Anti yake huyu udem.
akafanya maneno mbaya hivi.
Mhm.
So kitu yenye anakuwa anatesatesa mtoto na ni mtoto mdogo sana.
Akakuwa anatesa tesa mtoto. Ni kweli ni mtoto mdogo. Asante sana Maggie.
So kitu ya muhimu naomba yenyewe tumwambie yenyewe at least huko, at least brother yake afanye nini, afanye mambo, aachilie mtoto ndio at least mambo hii iishe, ndio mtoto akue.
Mhm. Mhm. Mm. Afanye mambo. Aachilie mtoto. Ni mambo iishe. Ni ukweli. We ni nani kwa hiyo? We ni nani kwa hiyo anti? We ni nani?
Mimi ndio.
Hello my good people. Welcome to this YouTube channel. This is Maggie Online TV. And if you are not yet subscribed to my YouTube channel, please, I really beg, make sure ume subscribe, ume share my videos. You have turned on that notification bell, and a lot will be coming to this channel. The reason we have not uploaded the video yesterday and the day before is because we were trying to rescue the kid. We were up and down. We got stranded Mombasa. Like we had a lot to do. But the aim was to rescue the kid because of our situation, which the doctor communicated to us. But finally, we managed to rescue the kid. Is on the way coming with the Moha Classic, and anytime we are expecting them to be here. Beside me, we have Daktari Ali Mamboleo, and I think he has something for us. Aliniambia nataka kuna vitu anataka kuniambia, na nikamwambia badala uniambie kando, because my journey imekuwa online, let's do it on camera. Pia mtu yule mwingine ako pale kando anataka kusikia asikie, na mwingine anaweza taka pia kusaidika amsaidie. So the reason tuko hapa ni atuambie 1 2 3 kwa nini all that happened, na aliniambia ameniwekea kinga. So that's my question, na I would wish to welcome him to this channel to say hi to you guys, and from there we can continue. Daktari, uko salama?
Niko salama?
Ya karibu leo. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kujitokeza kufika mahala hapa. Sikuwa na imani kwamba utafika hapa, but nashukuru Mungu kwamba umetega wakati wako ufike hapa kwa ajili yangu, kwa ajili ya mtoto wangu, umenisaidia nikampata. Nashukuru sana, nashukuru. Mungu akujalie sana. So daktari, uliniambia kuna mambo mawili matatu ungetaka sana kuniambia, na mimi nikakwambia tuwe tu kwa kamera, vile mambo yangu ilianza, wacha tu tuimalizie kwa kamera, na ukanihakikishia kwamba utaweza kuniambia. So daktari, nataka uniambie, uliniambia umeniwekea kinga, na kusema ukweli mimi nikaamini umeniwekea kinga, hakuna chochote kitanitokezea, but muda sio mrefu I was kidnapped na nikateswa sana, na nikateswa nikiwa na mtoto wangu mdogo. Na time nilikupigia simu ukaniambia mambo mawili matatu. So ningetaka sana uniambie kwa nini hayo yalitokea, na nilidhani tulikuwa tumemaliza kila kitu.
Maggie, kitu ya kwanza, mbona unajichanganya wewe? Unajichanganya,
Sijajichanganya daktari.
unajichanganya.
Vipi?
Mara ya mwisho wakati nilikuwa na kuhudumia, nilikwambia usijichanganye, ama sikukuambia hivyo? Si nilikuambia?
Lakini daktari, mimi sijajichanganya.
Nisikize kwanza. Si nilikuambia?
Uliniambia.
Aya, mbona unajichanganya?
Nikajichanganya vipi daktari? Na mimi
Sikiza kwanza.
Ulikuwa Kongo?
Yeah, tulikuwa.
Wakati nilikuacha mara ya mwisho ulienda Kongo kutafuta msaada. Ha? Ulienda kutafuta msaada Kongo. Si ndio? Sasa hiyo msaada
Unaondoka ama hivi?
siondoki. Lakini sikiza. Huo msaada ulienda kutafuta Kongo ndio ilikuletea hii shida yote. Unasikia?
Si mimi nilidhani ni anti yangu mimi ananifanyia hivi, hakuna shida, mimi mwenyewe nimejiletea.
Wewe ulienda Kongo ama ukuenda Kongo?
Sawa, nimekubali tulienda, lakini si tulikuwa nataka tu usaidizi, sababu mambo ni mingi inanifuata, ninateseka pia. Alafu sasa mimi nikaona wacha pia ulinisaidia bahati yako, sasa pia mimi nikaona
Hakuna kusaidiwa, ulienda kusaidiwa huko. Hakuna usaidizi ulikuwa upate huko. Huko ulienda kunyang'anywa nyota yako, wewe na familia yako. Unanielewa? Ni nyota ulikuwa unaenda kunyang'anywa huko. Sasa mashida zikakuanzia hapo. Unaelewa? Mkapanda ndege, mkaenda hadi Kongo kutafuta msaada wa mganga.
huyo sio mganga, ni daktari.
Nisikize, huyo ni mganga. Ni mganga.
Umejuaje ni mganga?
Mi naona kila kitu. Kutoka vile mlitoka, vile mlienda, hata kabla mfike nilikuwa nishamuona. Ni mganga.
Sasa daktari tutafanyaje? Juu mimi nilifikiri ni anti yangu mimi ananifanyia hizi.
Haya. Kutoka huko ukakuja huku. Huyo anti yako na uganga wake na mitishamba zake. Anatoka hapa hadi Mwanza, Tanzania. Kwa waganga pia. Hao waganga ulikuwa umeendea Kongo. Ama unadhania hiyo sijui?
Umejuaje yeye alikuwa Mwanza?
Ha?
Umejuaje mambo yake na
Naona kila kitu. Kila kitu nakiona hapa mbele hivi. Unanielewa?
alikuwa ameenda Mwanza kufanya nini?
Mwanza alikuwa ameenda. Ile kuomba msamaha, alikuwa na kuomba msamaha, ilikuwa na kufunga macho. Unanielewa? Alikuwa na kufunga macho ndio usiweze kuelewa chenye anafanya. Hakuna msamaha alikuwa na kuomba. Naelewa hapo?
Na sasa nitafanya nini?
Makosa yako ukafanya kujichanganya. Sasa hiyo ndio ilikuletea shida ya mtoto kuchukuliwa, pia wewe kutekwa nyara. Hiyo mashida yote imeletwa na huyu mganga wa Kongo. Naelewa?
We? Na sasa anti yangu bado anaendelea kuniroga ama?
Hiyo ni kawaida. Venye nimekuambia unafaa uelewe, ujijazie. Si lazima nikuambie Unafaa
Na walikuwa wamechukua mtoto wangu wa nini?
mtoto kuna vile alikuwa anaenda kufanyiwa. Na mimi nikafanya. Kwa nini ulinirudia kwanza?
Sababu niliona tu unajua shida zangu na
Wacha kujua shida zako. Wacha kujua shida zako. Unajua ni kwa nini ulinirudia? Hata wewe mwenyewe hujui. Ulinirudia kwa sababu hao wenye ulikuwa unawaendea mlienda wakafika mwisho, hata wewe mwenyewe ukaona umegonga ukuta. Naelewa?
lakini daktari, si ni usaidizi tu nilikuwa natafuta.
Hakuna usaidizi ulikuwa unatafuta. Ulikuwa unatafuta kifo. Ushaona umekufa ukazikwa na uko hai. Ha? Wanielewa? Wanisikiza? Ushaona umekufa ukazikwa na uko hai.
Uliniambia mtoto wangu alikuwa amepelekwa baharini. Mimi nataka tu kujua alikuwa amepelekwa baharini kufanya nini.
Hizo hizo miungu tu. Uchawi, ushirikina.
Alikuwa anataka kumfanyia nini?
Mtoto alikuwa aende aharibiwe. Na kupitia huyo mtoto nyinyi mnge hata Tuseme kifo yenu inaweza tokea hapo through hiyo mtoto ni damu yenu. Unanielewa? Lakini vile uliongea na mimi, mi sikuwa na ubaya na mtoto, mi nikaona niokolee mtoto.
Nashukuru pia.
Unaona hapo? Sasa makosa yako ya kwanza ni kujichanganya.
Lakini wao ndio waliniambia tuende. Sasa mimi singekataa na niye aliniambia tuende.
Kitu ingine, sikiza. Nataka uongee na huyu Moha. Hao watu anakudirect kwao. Hao watu wenye anakupelekea, hao waganga. Hawache. Unaelewa? Awache hii mambo ya waganga, anakupelekea waganga, akikupelekea huyu anakupelekea huyu. Hiyo yote naona. Mwambie awache hii mambo. Na akiwacha hii mambo, maisha yenu itakuwa hivi. Naona maisha yenu yanafaa kuwa mbali sana kama sio hii si kujichanganya. Naelewa? Mnafaa kuwa mbali, hata unafaa kuwa unaendesha gari kubwa. Unaona? Lakini kujichanganya ndio imewafanya mkae mahali pamoja, hamsongi, hamrudi, ni mahali pamoja tu.
Daktari, mtu anaweza fanya lolote ili asaidike. Sasa mimi sikuwa najua kama ajichanganya pia.
Sasa hiyo umejichanganya kabisa kabisa, hata sijui nikusaidie vipi.
Sasa basi si utaniondolea hizo vitu walikuwa najaribu kufanyia mtoto wangu nikimpeleka mzima, at least asaidike na apone, asikuwe na matatizo yoyote, kwa sababu sasa mimi sijui alikuwa anamfanyia nini huko baharini. Msaidie tu, nikimpeleka hospitali akitibiwe, akuwe tu na afya yake njema.
Nimekwambia ya mtoto sina shida. Pia naona Moha alienda Mombasa, akapanda ndege hapa hadi Mombasa. Ha? Kwa waganga. Sasa hiyo venye alikuwa mnaenda kwa waganga, mlisaidika vipi? Mlisaidika vipi? Hebu niambie.
We? Sasa mimi daktari sikujua kama yeye akienda Mombasa alienda popote. Mimi nilikuwa nafikiria ameenda kutafuta mtoto.
Na hadi najua chenye alipea mganga, alimpea 30,000.
Umejuaje hizo zote?
Nakwambia mambo yangu naionanga, naiona. Hiyo nishaiona kitambo. Ama unataka umpigie simu umuulize nikiwa hapa?
Sitamuuliza, lakini daktari, mambo mtu hufanya chochote. Yeye alikuwa anajaribu kila njia tupate tu mtoto na nipate pia, sababu wakati nilipotea yeye hakuwa anajua atanipata vipi. Sasa alikuwa anajaribu njia zote zenye anaweza niokoa na niokoe pamoja na mtoto wangu, juu alikuwa ashasema niko mikononi mwake. So ningepotea kabisa kabisa, ni yeye angelaumiwa, ni yeye mtu wa kwanza mwenye angekuwa wa kutafuta jibu maswali. So yeye alikuwa anajaribu juu chini anisaidie.
Unajua kama yani, wacha niwaambie, wacha nikwambie wewe, kama sio venye yani, kama sio yani, nilikuwa nishakufa moyo, sikuwa niwasaidie, unaelewa? Yani mimi unajua ni mtu mimi nakuanga nakusaidia,
Pole sana daktari, pole kama nilikukwaza, pole.
unajua hiyo unajua nakuanga nakusaidia.
Najua pole, lakini kama nilikukwaza pole.
Sasa nataka ujue hivi, mimi nilikuwa nishakufa moyo, na kama sio mtoto haki singekusaidia juu ulinivunja moyo kwenda kwa waganga. Mganga alikusaidia vipi? Alikusaidia, ndio maana ukanirudia, si ndio? Sasa nataka ujue, eh? Mi sina ubaya, lakini wewe mganga vile mlimuendea ako na ubaya na nyinyi,
Sasa daktari, tutafanya nini? Si tusaidie basi, tusaidie tu.
na kuwasaidia mi sitachoka, nitakusaidia juu umeniambia na umekubali makosa, lakini ukirudia itakukula ikumalize.
Sitarudia, sitarudia daktari. Niondolee tu hizo vitu zote, niwekee tu kinga pamoja na familia yangu, tuendelee tu kuishi vizuri. Nakuomba.
Sasa Sitakuhudumia ukiwa peke yako. Ngojea mtoto aletwe, na naona wako kwa njia, wanakuja. Na waona wanakuja, wako kwa njia. Unaelewa? Wakifika nitawahudumia wewe na familia yako yote, wewe, mwana, watoto.
Na daktari adhibu hao watu sana. Chenye wamenifanyia watu wenye walikuwa wamenikidnap, wenye wote mwenye mpaka mwenye aliwatuma anti, usijaribu kulegeza hizo miguu ziendelee kufura hivyo hivyo. Usijaribu kulegeza kamba. Mimi wamenitesa vibaya, wamenitesa ya kutosha. Mimi nimechoka.
Sasa nilikuwa nishakufungua kitambo. Sasa hii kujichanganya ndio imefanya ukarudia ile hali. Unaelewa? Lakini chenye nitakwambia, nitakurudishia nyota yako yenye ulikuwa umenyang'anywa na huyu mganga. Unaelewa? Ile nyota yako ulikuwa umenyang'anywa na huyu mganga nitakuregeshea.
Na hao watu wote uwafanye,
Na nitawaregeshea majuju zao, nitawaregeshea
na hao pia wenye walikuwa wamenikidnap, wote wafurishe matumbo, waweke wajikune kila mahali, mamiguu za punda za kila kitu, like wasiwahi niona tena.
vile umejisemea. Angalia mtoto kwanza.
Pole.
Vile umejisemea ndivyo kutaenda. Lakini ngojea mtoto aletwe kwanza. Ndivyo kama ni kuwahudumia, niwahudumie familia yako mkiwa wote. Ukiwa peke yako hakuna vile naweza kufanyia. Unanielewa?
Yeah.
Haya.
Na huyo anti yangu pia kwenye anaenda akienda asinione tena. Mfunge kabisa. Mimi hata akienda wapi, hata akienda huko anaenda Moshi, huko Mwanza, sijui wapi, Tanzania wapi. Mimi mfunge kabisa, mimi akienda huko asinione, aone tu watoto wake hao anawatumia kuja kunitesa. Badala ya mimi awafunge wao, sio mimi.
Nimekuelezea vivyo hivyo, huyo nitamfanyia vile we mwenyewe umesema. Sio mimi nita make ile wish.
Umfanyie.
Ni wewe utaisema. Ukiisema
Mimi ni wafanye, mimi sitaki, mimi sina huruma na wao.
sasa ile kitu iko. Moha akifika hivi na mtoi, tunafanya ile mambo yote tunafaa kufanya, niwaregeshee nyota yenu, niwaekee kinga, unaelewa?
Yeah.
Niwaekee kinga, alafu kama ni hizo mambo za au maadui zako. Sitaki kujua ni anti yako ama ni nani. Hiyo yenye utasema kwa mdomo yako ndio itafanyika.
Sawa daktari, na nikuulize,
Mi sitasema na sitafanya, wenye utasema kwa mdomo wako
niko na swali nyingi.
hivyo ndivyo itaenda.
Niko na swali nyingine daktari. Sijamsengenya lakini wacha tu nikuulize kwa ni. Ukiangalia hii ndoa yangu, unaona kweli mwana nipenda?
Huyo jamaa anakupenda. Huyo jamaa anakupenda.
Na ukiangalia unaona kuna kitu yoyote tumewekewa kizuizi yenye inatufanyanga tusikae pamoja?
Kizuizi iko. Si nilikwambia kutoka kitambo? Nilikwambia iko na huyo jamaa anakupenda. Hata naona mnakeleleshana kidogo hivi. Siku ingine mnavurushana. Ha?
Na daktari unifanyie mambo. At least ndoa yangu iweze kusimama at least.
Nimekuambia hiyo nitakutengenezea.
Juu pia mimi nampenda, natamani sana niishi na yeye kama familia, tujijenge, lakini unapata mambo yenye tumewekewa hapa katikati ni mingi.
Hiyo nitakushughulikia.
Yes. So, na pia kuna kitu kingine nilikuwa nataka nikuambie. Daktari, maadui ni wengi. Hatujui ni nani hapa kesho mwenye, sijui ni nani atatumwa, sijui ni nani atanikujia. Nilainishie tu mambo. Yaani kusikuwe na kizuizi chochote kwa njia. Na hata nikitumiwa nini isinipate. Hiyo tu ndo nakuomba. Juu kwa sababu mimi nimeona ukisaidia na ulinisaidia mara ya kwanza na umenisaidia tena mara ya pili. Kitu yenye ilinifanya niende kutafuta watu wengine ni ile nilikuwa naogopa. Unajua kuna ile wakati nilifura tumbo, kwanza nikaogopa. Lakini ukaniambia ilitokea kwa sababu ahadi yenye nilikuwa nimesema na pia anti yangu alikuwa ameniendea bado. Zikakuja zikacollide.
So kitu yenye auntie alikuwa amenifanyia kikanithuru.
Na pia we kupeana ahadi yenye unajua vizuri haitatimia. Siku mbili unapeana siku mbili sasa.
Ya sasa si, samahani sana daktari.
Magi Magi. Manzi niko na good news. Mambo? Uko salama? Manzi thanks manzi. Sio poa. Appreciate manzi.
Thank you.
Ndo huyu. Ndio huyu. Ndio wako. Yeah, habari?
Nzuri sana.
Unaweza kaa hapa kidogo tu tupige story 1 2 3.
Naweza kaa.
Kaa tu tafadhali.
Yes.
Wa, thanks bro man.
Yeah.
Asante, nashukuru sana.
Niko salama kabisa.
Uko salama?
Yeah.
Ah, ulipata aje huyu mtoto?
Huyu mtoto alikuwa enyewe kwa ina bad condition.
Mhm. In a bad condition. Najua sana.
Na from there
Mhm.
auntie yake
Mhm. Anti yake huyu udem.
akafanya maneno mbaya hivi.
Mhm.
So kitu yenye anakuwa anatesa mtoto.
Akakuwa anatesa tesa mtoto. Ni kweli ni mtoto mdogo. Asante sana Magi.
Na ni mtoto mdogo sana.
Eh.
So kitu ya muhimu naomba yenyewe tumwambie yenyewe at least huko, at least brother yake afanye nini?
Mhm. Mhm. Mm. Afanye mambo.
Afanye mambo, aachilie mtoto ndio at least mambo hii iishe, ndio mtoto akue.
Aachilie mtoto. Eh, ni mambo iishe. Ni ukweli. We ni nani kwa huyo? We ni nani kwa huyo auntie? We ni nani?
Mimi ndio mfanyikazi, not brother, ni mfanyikazi wa hiyo auntie.
Oh, huyo auntie. Eh. Oh.
So ndo namwambia at least aache kutesa mtoto tafadhali.
Mhm. Ni ukweli.
Juu wenyewe is very bad kutesa mtoto mdogo na bado wenyewe ni mtoto kabisa.
It's very bad kutesa mtoto mdogo. Eh, hadi aje. Ni ukweli. Na mbona uliamua kunipigia simu niambie nikujie mtoto?
Juu wenyewe anateseka bana.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Na hiyo kuteseka si poa.
Ni ukweli. Eh.
Sasa hii ikiteseka hivyo itakuwa aje?
Mm. Huyu auntie mwenyewe unaweza kuwa umemwacha wapi? Ako sawa maybe kimwili.
Kimwili ako sawa lakini si sana.
Aha.
But actually yenyewe ni vizuri yenyewe umekujia.
Mhm. Asante manze. Manze, huyu mtoto amekuwa akinipatia stress.
Yeah. Yes.
Amenitoa hapa, akaniingiza Mariakani, akanitoa Mariakani, akaniingiza Mombasa, akanitoa Mombasa, akaniingiza Mtwapa. Wakinipigisha chenga, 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 chenga.
Chenga.
Nikakosa kujua naweza mpata wapi.
Very bad.
Manze niliamka asubuhi ukaniambia Moha, nimeambiwa naandiwi mtoto wako nikuletee. Nilikwama.
Ulikwama?
Nilitoka kwa nyumba 5 in the morning, 5 in the morning.
5. Is very bad.
Nikikimbia hadi nikupate.
It's very bad. This is a little child.
Little child, very little child.
And is si poa.
Ni ukweli. Nikuulize, au kwa mix ya kumchukua huyu mtoto wewe? Au ulikuwa ndani ama hukuwa ndani? Sema tu ukweli cause ni msamani.
Imagine nilikuwa ndani but nikaangalia tu hivi nikaona wewe kwanza umkujie.
Eh. Mhm. Nimkujie. Mhm.
Juu mi uwezo yenyewe ile tu ile low, nikakwambia kuja umchukue.
Ukapatwa na hiyo roho. Eh. Ni ukweli. Ni ukweli.
Saa ingefanyika nini?
Hakuna kitu kingine ingefanyika.
Na huyu ni mtoto mdogo alafu.
Ni ukweli. Ni ukweli. So au wengine walikuwa na mtoto na sita kusahau kukuambia, but wameathiriwa vibaya sana na daktari niko nao wa kienyeji. Wakaathirika. Wengine wako na miguu za punda, wengine wako na miguu za ng'ombe.
Za punda.
Na wengine wamevuta matumbo. So I thank God manze uko na roho tu poa, like umenipigia simu ukaniambia Moha manze wewe kuja tuchukue mtoto.
Si ndio hii inakuanga hivyo.
Like I can say manze thank you.
Saa
Magi, huyu ndo alinipigia simu asubuhi nilikuwa nakwambia.
Okay, thanks sana.
Karibia tu hivi uko mbali.
Najaribu kunyonyesha nione kama katalala kiasi.
Katanyonya. Na nimeambiwa nikakwenda hospitali saa hii. Nimekapata hata bila manguo. Ni mimi nimeenda na hiyo leso. Ni mimi nimeingia na hiyo leso.
Na mbona yenyewe atese mtoto mdogo?
Ni juu huyu auntie ni wewe ni mfanyikazi kwa hiyo boma yake.
Imagine.
Huyu auntie alisomeshanga Magi campus first year hadi fourth year. Na amekuwa akitaka hiyo pesa yote alimsomesha ifanye nini? Hiyo pesa yote alimsomesha huyu mtoto arudishiwe. Si ni sawa?
Arudishiwe ya.
Ikapata Magi mwenyewe hakuwa na hiyo hela hiyo time.
Hiyo time.
Ndo akakuja sasa kidnap wote, mtoto na mama. Akaachilia mama akabakisha mtoto. Huyu dem amekaa for 4 to 5 years, for 5 days bila mtoto, bila kunyonyesha mtoto.
Funny, funny, funny. Bila mtoto, bila kunionyesha.
Manze, akanyonya si ndio? Kakona mafua.
Imagine sasa huyo mtoto wenyewe. Na alikuwa na imagine yenyewe nashangaa alikuwa anakula nini?
Hata mimi sijui. Hata nafaa kuuliza alikuwa anakula nini.
Ama ni ile tu mnyonyi.
Hata sijui. Labda maziwa ya nini, eh?
Acha niwaambie, huyo mtoto amewekwa na Mungu.
Mhm. Amewekwa na Mungu.
Mungu ndiye amemweka.
Ni ukweli.
Na Ukiongezea ile nguvu yangu niliweka hapo ya kumuokolea pia inasaidia.
Ni ukweli.
Inasaidia.
Mhm.
Na acha nikuambie.
Na vile namuona
Acha nikuambie, enyewe kuna kuanga na Mungu.
Sana.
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 Na huyo ndo anauanga anafanya nini? Anasaidia kila mtu.
Ni ukweli.
Nikiwa hapa ujue enyewe nimesimama hapa aje. Nikiwa hapa ujue nimesimama hapo aje. Kama si yeye hata hiyo roho ya kuongea Ungekuwa nayo.
Haungekuwa nayo.
Si sawa? Sasa huyu mtoto mdogo hivyo. Si ni Mungu?
Ni Mungu. Ni Mungu.
Maisha inakuwa hivi na Mungu atabariki bado zaidi.
Ni ukweli.
Itainuka.
Ni ukweli sana.
Itainuka.
Ule kijana alikuwa amemkidnap, unaweza kuwa unajua habari yake?
Habari yake
Hujasikia auntie akimuongelelea? Kwa nimesikia miguu zake haziko vizuri.
Ako kwa shida but kitu yenye nasema ni Mungu tu.
Walipie hizo nini? Acha Mungu awaadhibu, walipie hizo.
Awaadhibu, walipie hizo vitu wenyewe hizo Wamefanya.
wamefanya. Ni ukweli.
Na imagine yenyewe ukifanyia mtu kitu kidogo hivi ama mtoto mdogo kama huyu Kitu mbaya, wewe ndo unakuwa kwa shida zaidi.
kitu mbaya. Ya zaidi ya mtoto mdogo.
Zaidi ya huyo mtoto mdogo.
Ah, mazimi nashukuru sana. Maggie, ndio Sam hapa kama uko na kitu thao hata ama thao unafaa umpige Sam.
Tutaonana nyuma ya tent.
Mtaonana nyuma ya tent. Lakini mnafaa muone, for real I'm so happy man. Mimi nasikia poa. Ile ukweli.
Vizuri sana.
Nasikia kama Kalonzo amekuwa preso. I'm just feeling
Kuwashukuru tu pamoja na daktari kwa kazi yote yenye.
Aki for real.
Daktari, barikiwa zaidi.
Pia wewe ubarikiwe.
Na mambo iendelee vizuri na ikuwe fiti. Juu
Na usijihusishe na hao watu wa kuteka nyara.
Siwezi. Na mimi aje nikuambie. Unaona maishani? Maisha yenyewe inakuanga tu ni hivi. Unaweza teremka na unaweza panda. Unaweza panda stairs yenyewe kidogo ama uteremshe stairs. Maisha inakuwa tofauti.
Ni ukweli.
So huyu mtoto abarikiwe.
Ni ukweli.
Na ikuwe yenyewe ni baraka kwake.
Asante. Asante. Daktari, unaweza sema nini tukimalizia? Nimekufuata hapa na sijui kama nimekusalimia.
Hujanisalimia kwanza. Mwenye nimesalimia ni huyu.
Ni ukweli.
Na mimi nakusalimia tena.
Kweli.
Hata mimi nasikia nikusalimia tena daktari.
Asante.
Haya. Na ubarikiwe kwanza.
Yes.
Sawa? We nimekuona tu huyu nilikuwa nishamsalimia, wewe ndio nimekusalimia saa hii. Sasa nilikuwa tu hapa naongea na Maggie. Tukiangalia mashida tukitatua tatua kidogo.
Kweli.
Sasa nilikuwa nimemwambia ukifika utamaliza hii shida.
Kweli.
Kuna mambo ameniambia nishughulike. Nikamwambia kama huyuko siwezi shughulika na siwezi tatua hizo mashida
Ni kweli. Ni kweli.
mpaka ufike ndio tuweze kutatua hizo mashida.
Kweli. Kweli.
Na ningependa kama huyo anjia
Acha nako. Nimeambiwa usinyonyeshe, nimeambiwa usijaribu kunyonyesha. Wacha, wacha, mtolee, mtolee, mtolee. Nimeambiwa usijaribu, toa, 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 toa.
Sawa.
Toa, toa tafadhali. Toa, toa, weka nguo. Nimeambiwa usijaribu totally. Na toa. Toa hiyo nyonyo hapo tafadhali. Nisikizange. Please.
Nishatoa.
Please. Tafadhali.
Toa nyonyo.
Toa hapo. Nimeambiwa usijaribu kabla nifike hospitalini.
Toa nyonyo. Toa nyonyo.
Sasa nilikuwa nasema hivi. Kama mngepata huyo mnamuita auntie.
Auntie nimeambiwa wako hospitalini sana na atajileta yeye mwenyewe juu ya madhara yenye amepatwa nayo sasa hivi.
Na mimi vile nimefanya, yeye mwenyewe atajileta.
Ni ukweli.
Atajileta.
Ni ukweli. Ule kijana mwingine alikuwa anatesa tesa Maggie.
Wao watajileta wenyewe.
Asante sana. Acha ni ukweli.
Wote watajileta.
Kweli.
Hakuna mtu atakuwa ati wa kutafuta. Hata vile unasikia nakwambia huyo auntie angepatikana. Mimi vile nimewafanya watajileta wenyewe.
Ni ukweli.
Unaelewa?
Nashukuru sana na zile hela nimekupatia jana.
Na uache hizi mambo za kuchanganya.
Haina shida, tutajua, tutaongea hiyo tu tafadhali. Asante sana.
Hizi mambo ya kujichanganya uache.
Na zile hela
By the way, mwambie tu kweli.
Sifai kujichanganya.
Hapo.
Kwa hiyo nadili na waganga na madaktari ama nadili na nani?
Sasa ulikuwa umeshaingia njia Njia mbaya.
Njia mbaya. Oh. Mi nashukuru sana. Tafadhalini. Ingekuwa nyinyi ile ukweli singekuwa na furaha venye niko na furaha leo na amngerudishia udem furaha. Juu ya time nimeambia mtoto akifika hapa, nikisha piga story na nyinyi, nikimbie direct hadi hospitalini tuangalie mtoto ako na nini, cause unasikia venye anangorota. Unasikia?
Nasikia.
So ni kama aliingiwa na baridi sana. Nataka tukimbie hivyo tuangalie. Nikitoka hapo ni Mariakani JB. Nikitoka hapo Mariakani nakimbia direct hadi Nairobi. Si ni sawa? So nashukuru sana kwa wakati wenu, nashukuru sana kwa kutazama hii video ya Maggie Online TV. And let me thank you manze. Mimi acha nikuwekeka kitu kwa hiyo namba yako, upate at least hata kama ni fair, si ndio? Kukuja Mariakani kuwa bure.
Asante sana.
Na nashukuru sana.
Karibu sana sana.
So daktari, nataka nyota yangu sijui ilienda wapi nirudishie.
Itarudi.
Nataka kuweka hawa familia yangu salama sana.
Itarudi, lakini kuna vile nataka tuongee ndio irudi.
Oh, kuna venye nataka tuongee
Ndio. Nishamaliza na Maggie.
Na Maggie. Ni sawa, tutapiga gumzo, si ndio?
Tutapiga.
Acha niekee ndugu yangu hela kidogo afanye 1 2, si ndio? Ndo hata sijui hospitali naenda na nini, lakini Mwenyezi Mungu wako atashikilia.
Mwenyezi Mungu wako atashikilia.
Mjulia na at least unaweza msaidia kwa njia yoyote. Ali, Dr.
Daktari.
Ali, but mimi namuitanga Dr. Mamboleo. Ametoka pale Kitui na anafanya kazi yake fresh zaidi. Kama unaweza kuwa na shida hata kama ya bibi ama shida ya kazi, anaweza kusaidia sana. Nisaidie na hiyo namba yako ya simu.
58
0758
07 1970.
Italeta jina gani?
Fred. Frederick Peter.
Fred.
Peter.
Fred Peter. Frederick Peter. Nimeweka useme sijaweka, nimemwekea Peter kakitu at least apate fare. So nashukuru sana Peter manze.
Thanks a lot. Na hata mimi nashukuru. Na mbarikiwe zaidi.
Ni ukweli.